Haya, ni wakati mwingine mzuri. Tunaenda kuanza mada yetu. Tunakukaribisha wewe baba, tunakukaribisha wewe mama ambaye unasikia sauti hii. Sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni Wakristo, sisi ni Wakristo ambao tumetumwa na Yesu kwenda kuhubiri habari njema. Jioni maeneo ambapo tuko hapa Kihangaiko, tuko hapa Kihangaiko, watu wa Kihangaiko kuwaletea ujumbe huu mzuri. Na sasa hivi tunaenda kwenye somo linaloitwa kafiri ni nani? Nani ni kafiri? Kwa hiyo kwenye somo nani ni kafiri utaenda kuelewa maana ya kafiri, alafu unaweza kujitambua. Inawezekana wewe ndio kafiri au jirani yako kafiri, na ukishamtambua mwenzako unaweza kuishi naye vizuri. Ni nzuri sana kufahamiana, nzuri sana kutambuana. Kwa hiyo kwa dakika hizi chache ambazo mimi ninazitumia nikualike wewe ndugu yangu unayesikia sauti, ninamkaribisha mchungaji wetu kwa ajili ya maombi. Yeye atajitambulisha jina lake, maana ni mtu mzima, atajitambulisha jina, atakuja kuomba kwa ajili ya somo letu, maana hatuwezi kuanza bila kumwomba Mungu wetu Yesu Kristo aliyeumba mbingu na nchi.
Asante. Kwa majina naitwa Samson Chiniko, ni mchungaji kutokea Msata. Tuombe kwa ajili ya somo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, tunasema asante kwa ajili ya wakati huu. Huu ni wakati Bwana ambao tunaenda kukufunua Bwana Yesu kwamba wewe ni Mungu, na wako watu Bwana kwa kutokujua, kutokufahamu, wanasema wakiitana majina ya makafiri. Lakini jioni ya leo tunaenda kujua kwa Roho Mtakatifu kitufundisha ya kwamba kafiri ni nani. Asante Bwana, tamalaki mahali hapa, fungua fahamu za watu wako wakapate kujua ukweli, yamkini wakapate kukuabudu wewe Mungu mkuu Bwana Yesu. Asante kwa maana tukufu na kuzidi katika jina la Yesu, amen.
Mkaribisha, karibisha, karibisha.
Namkaribisha sasa katika darasa letu mwalimu wetu Mchungaji Kevin.
Amen. Tulitangaza tulipokuwa kule Msata kwamba tunatembea mji kwa mji, kijiji kwa kijiji, kueleza kuhusiana na usahihi wa kile kinachoitwa imani. Mtangulizi wetu amezungumza kwamba imani zote zilizoko hapa Afrika kwa maana ya Ukristo na Uislamu, karibu zote hizo zimeletwa na wageni. Waarabu, Wazungu wameleta imani hizi mara baada ya kutokea katika asili yake. Ukristo umeanzia Israeli, ukasafiri ukaenda Ulaya, watu wa Ulaya wakasafiri wakatuletea imani ya Ukristo, na Waarabu vivyo hivyo. Imani yao imeanzia Uarabuni huko, ikatoka imekuja katika nchi mbalimbali ikiwemo na Afrika na Tanzania kwa ujumla wake. Sasa tumekuwa hapo Msata, tumefundisha kuhusiana na habari ya uungu wa Yesu, tumeruhusu maswali, na sasa tuko mahali hapa kueleza kuhusiana na somo lenye kichwa nani kafiri? Nani kafiri? Katika miji mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania wako watu tumelisikia neno hili miaka nenda miaka rudi, na wako wengine wamewaeleza watu wa dini nyingine kwamba wao ni makafiri, na wakaeleza wao ndio watu walio sahihi kuliko watu wa imani nyingine, na wakawaambia hao wenye imani ambao sio imani ya kwao, hao ni makafiri. Tuko hapa kulifunua jambo hili ili tuweze kupata tafsiri sahihi, na tutakapopata tafsiri sahihi ndipo tutang'amua nani hasa ni kafiri, nani hasa ni kafiri. Na ifahamike, hakuna kafiri yoyote ambaye ataingia mbinguni, hakuna kafiri yoyote ambaye atakwenda peponi. Na kama leo utang'amua wewe ni kafiri, maana yake utajua waziwazi kwamba wewe ni mtu wa motoni, na hivyo unapaswa ubadilike. Sasa tunapozungumza neno kafiri, neno kafiri kwanza sio neno la lugha ya Kiswahili. Neno kafiri limetokana na neno la lugha ya Arabia, neno la lugha ya Kiarabu ambalo linaitwa kafirun, Ambayo tafsiri yake ni mpingaji wa kauli tangulizi ya Mungu. Kauli iliyotangulia ya Mungu. Maana yake Mungu aanze kuzungumza alafu aje mwingine apinge. Huyu atakayepinga anaitwa kafiri. Neno kafiri sio mpingaji wa Simba kupingana na Yanga, sio mpingaji wa Chadema kupingana na CCM, bali kafiri ni mpingaji wa kauli iliyotangulia ya Mungu, ni mpingaji wa kauli tangulizi ya Mungu. Sasa naomba unisikilize kokote pale ambapo unanisikia, na wewe ambao unatufuatilia katika YouTube channel ya Holiness TV Tanzania, kokote pale Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na sehemu kadha wa kadha duniani, tunakukaribisha na tunataka unifuatilie vizuri tunapojifunza jambo hili. Neno hilo kafiri nimesema limetokana na neno la lugha ya Kiarabu ambayo maana yake ni mpingaji wa kauli tangulizi ya Mungu. Kauli tangulizi ya Mungu sasa inapatikana wapi? Mungu amejifunua, kauli zake ziko wapi, ili tuzipime kwamba kauli hizo ndio za kwanza, ili akitokea mwingine akizipinga hizo tung'amua kwamba huyu aliyepinga ndiye kafiri. Kauli za Mungu ziko kwenye kitabu cha kale cha muda mrefu kuliko kitabu kingine chochote duniani, na hicho kitabu kinaitwa Biblia. Kauli za Mungu ziko ndani ya kitabu cha kale kuliko kitabu kingine chochote ambacho kinaitwa Biblia. Ndani ya Biblia kuna kauli za Mungu za kwanza, na kabla ya kauli hizo hazijawahi kuwako kauli nyingine. Kauli hizo za kwanza za Mungu ambaye ametamka mambo kadha wa kadha tunaziangalia, na mwingine yeyote akija mbele kupinga, manake huyo atabeba jina la kafiri au kafirun katika lugha ya Kiarabia. Tuanze sasa, twende hatua kwa hatua, tuangalie kauli tangulizi za Mungu. Mungu amesema nini? Kwanza tuanze Kutoka sura ya 4 mstari wa 22, kauli tangulizi ya Mungu ndani ya Biblia. Kutoka sura ya 4 mstari wa 22. Kutoka sura ya 4 mstari wa 22.
Ndio.
Kutoka 4:22.
Kutoka 4:22.
Ndio.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Nawe umwambie Farao,
Mungu anamwambia Musa, nenda kamwambie Firauni, nenda kamwambie Farao.
Bwana asema hivi,
Bwana yani Mungu anasema hivi,
Israeli ni mwanangu mimi,
Israeli ni mwanangu mimi, Mzaliwa wa kwanza wangu.
mzaliwa wa kwanza wangu.
Mungu anasema Israeli, hili taifa hili ni mwanangu mimi. Hiyo ndiyo kauli tangulizi ya Mungu. Mungu anatambulisha ulimwengu, anaitambulisha dunia. Anamwambia Musa, nenda kamwambie Farao, Israeli ni mwanangu. Maana yake Mungu anatangaza ana mwana anaitwa Israeli. Sasa usije na akili za funza kwamba Mungu ili awe na mtoto akutane na mwanamke, ampe appointment, akutane naye baa au grosari, amnunulie soda, alafu amwambie bwana nikuoe, azae mtoto. Hizo ni akili za chekechea.
Yaani Mungu aitwe shemeji.
Yaani eti Mungu aitwe shemeji, inakuwaje? Iko hivi katika mji huu utasikia watu wanasema Mungu hazai, Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Sikiliza, tunaenda kwenye mwembe wa huyo huyo anayesema hivyo hivyo, anaangalia anasema, mwembe mwaka huu umezaa. Swali, mume wake nani? Huu mwembe uliozaa, yani mwembe unaoweza kuzaa bila mume, alafu Mungu ashindwe kuzaa bila kuwa na mke. Sikiliza, neno kuzaa ni Kiswahili tu ambacho kimekupiga chenga. Ninapokuwa na shilingi 10,000 nikafanya biashara, nikishafanya biashara nikapata faida 5,000. Kiswahili sahihi ni kusema 10,000 imezaa 5,000, ilioa lini, ilipata mimba lini? Kuzaa maana yake ni kuongezeka.
Amen. Amen.
Mtu anapotoka kwenye maisha ya dhambi akamwamini Yesu kwamba ndiye Mwokozi, ndiye Mungu wa kweli, anahesabika amezaliwa na Mungu. Maana yake ameongezeka kutoka kwenye ufalme wa giza, ameongezeka kwenye ufalme wa Mungu.
Amen.
Huyu ni mtoto wa Mungu.
Amen.
Kwa Mungu hapo amesema ana mtoto anaitwa Israeli. Hiyo ndiyo kauli tangulizi ya Mungu. Kama kuna mtu yeyote Tangulizi ya pili. Mara ya kwanza maandiko, msoma kwanza Mika sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili. Huyu Mungu aliyemwambia Musa huyu anasemaje? Mika sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili. Na tunaangalia kauli tangulizi za Mungu katika kitabu cha kale kuliko vyote duniani, nacho ni Biblia. Hakuna kitabu kingine cha kale zaidi ya Biblia. Vitabu vingine vyote vimekuja juzi tu.
Mika sura ya kwanza mstari wa pili mpaka wa tatu, nasoma kwa jina la Yesu.
Mstari wa pili mpaka wa tatu. Yule Mungu aliyemwambia Musa sasa anamwambia nabii wake mwingine huyo. Endelea.
Sikilizeni enyi watu wa kabila zote,
Ndio. Sikiliza enyi watu wa kabila zote, watu wa Tanga, watu wa Msata, watu wa Kihangaiko, sikilizeni.
sikiliza e dunia
Ndio. Ehe.
na vyote vilivyomo.
Na vyote vilivyomo, nabii wa Mungu anaitwa Mika anasema sikilizeni, na vyote vilivyomo humu duniani sikilizeni. Ndio.
Bwana Mungu ashuhudie juu yenu,
Bwana Mungu ashuhudie juu yenu.
yeye Bwana kutoka hekalu lake takatifu.
Yeye Bwana, yeye Mungu kutoka hekalu lake, kutoka kwenye makao yake, yani mbinguni.
Kwa maana angalieni, Bwana atakuja akitoka mahali pake,
Ehe. Ehe. Mungu anakuja akitoka mahali pake huko mbinguni, anashuka kutoka mbinguni,
naye atashuka na kupakanyaga mahali pa dunia
anakanyaga mahali pa dunia.
palipoinuka,
Mungu aliyemwambia Musa ana mtoto anaitwa Israeli, anamwambia nabii wake mwingine kwamba sikiliza, waambie watu kwamba mimi nakuja duniani. Sasa akaja duniani. Alipokuja duniani akavaa mwili, Warumi 9:5. Akavaa mwili. Yaani alipokuja duniani, kumbuka Mungu alipokuwa mbinguni haonekani. Sasa ili aje duniani afanyeje ili aweze kuonekana? Anavaa mwili wa kibinadamu sasa. Warumi 9:5.
ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote,
Ambao mababu ni wao. Sawa. Huyo Kristo huyo ndiye aliye juu ya mambo yote.
Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina.
Huyo Kristo ndiye Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Akitokea yeyote akasema Yesu sio Mungu, amepinga kauli tangulizi ya kale ndani ya Biblia, huyo anaitwa kafiri. Kwa nini? Amepinga kauli tangulizi ya Mungu, na kauli hiyo tangulizi ya Mungu iko kwenye kitabu chake cha kale kuliko vyote, kinaitwa Biblia. Huyo Mungu alipokuwa katika mwili alitangaza nini? Mathayo 16:21.
Mathayo 16.
Mathayo sura ya 16. Sasa ameshavaa mwili, watu wanamuona duniani anatembea, wanaanza kumjadili, wanaanza kujihoji maswali, wanaanza kuulizana, twende.
Mathayo 16:21, Biblia inasema hivi: tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba
Ehe. Anawaambia wanafunzi wake sasa,
imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani
ndio Yesu anawaeleza kwamba naenda kuteswa huko, endelea, na waandishi na kuuawa.
na waandishi na kuuawa,
Mimi Yesu, huu mwili niliouvaa huu unaenda kuuawa, endelea, na siku ya tatu.
na siku ya tatu kufufuka.
Yesu anasema ninakwenda kuuawa na siku ya tatu ninakwenda kufufuka. Twende. Je, aliuawa kweli na alifufuka siku ya tatu? Mathayo 27:45.
Asante sana. Mathayo
Ndiyo.
27:45,
Mstari wa 45 kuendelea.
Biblia inasema basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani,
Ndiyo. Mwili aliyouvaa unapiga kelele, Eloi Eloi lama sabakitani. Endelea.
yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha?
Ndiyo. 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 Sawa.
47. Na baadhi ya waliohudhuria waliposikia walisema, huyo anamuita Eliya.
Sawa. Ndiyo.
Mara mmoja wao akaenda mbio, akatoa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, Akamnywesha.
Ndiyo. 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 Sawa.
Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa.
Sawa.
Na Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu,
Akisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akafa kama alivyosema.
akaitoa roho yake.
Maana yake alisulubiwa akafa. Je, alifufuka? Mathayo 28 hiyo hiyo mstari wa kwanza kuendelea.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Ubarikiwe sana.
Biblia inasema hivi, hata sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Ndiyo. Sawa. Sawa.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akakaa akaja akaliviringisha lile jiwe, akalikalia.
Sawa. Ndiyo. Ndiyo. Sawa.
Na nuru yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji.
Sawa. Ndiyo.
Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu.
Sawa.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Sawa. Msiogope. Mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Maneno hayo anasema malaika akianukuu aliyosema Yesu mwenyewe. Endelea.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Hayupo hapa Yesu, amefufuka kama alivyosema. Inatosha.
Njoni mpatazame mahali alipolala.
Njooni mpatazame mahali alipolala. Yesu anasema nitasulubiwa, nitakufa, siku ya tatu nitafufuka. Akitokea mtu yeyote, maana hiyo ndio kauli tangulizi. Akitokea mtu yeyote anasema Yesu hakufa, Yesu hakusulubiwa, Yesu hakufufuka, huyu ni kafiri. Kwa nini? Amepinga kauli tangulizi ya Mungu aliyesema nitakataliwa, nitasulubiwa, nitazikwa, nitafufuka siku ya tatu. Akipingana na maneno hayo, yeye anakuwa kafirun, na akiwa kafirun anakwenda jehanamu ya moto milele na milele. Sasa suluhisho ni nini ukiwa ni kafiri? Sasa suluhisho ni nini ili uondoke katika ukafiri? Suluhisho ni nini? Yuda 1 mstari wa 4. Kumbuka neno kafiri katika Biblia limetajwa mara 12. Agano la Kale limetajwa mara 10, Agano Jipya limetajwa mara 2. Na sasa ukiwa ni kafiri, hatari yako ni hii. Leo unalazimika kubadilika, utoke katika ukafiri, utubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha na kuokoka, ukimwamini Yesu Kristo Mungu mkuu, ili uweze kuokoka. Ndiyo
Yuda 1:4 ninasoma kwa jina la Yesu.
inasemaje? Ubarikiwe sana.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Usijiingize kwa siri ndugu, ende.
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
Watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii. Watu gani wameandikiwa hukumu?
makafiri,
Makafiri ndiyo walioandikiwa. Manake wapingaji wanaopinga kauli tangulizi ya Mungu, yani kauli zilizo ndani ya Biblia. Endelea.
waibadilio neema ya Mungu wetu kwa ufisadi,
Waibadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi.
nao umkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Yaani ni sawasawa wote wanaompinga rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Samia Suluhu Hassan ni mtu mmoja, ila vyeo viwili. Wote wanastahili hukumu, wale ambao wamemkana yeye aliye peke yake Mola, ambayo ni Kiswahili cha Kimvita kinachomaanisha Mungu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tito 3:3-4. Mwokozi. Leo mpokee Mwokozi ambaye ni Yesu Kristo, ambaye yeye ndiye Mungu anayeokoa hapa duniani. Hakuna mwingine yeyote anayeokoa, na yeyote anayekataa kile kinachoitwa kuokoka, maana yake naye ni kafirun.
Amen.
Ndio
Tito 3:3.
mpaka 4.
Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa tuna akili,
Paulo alikuwa kafiri hapo kabla, anajisema na sisi tulikuwa hatuna akili.
tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi.
Ndio kuoa wanawake wengi, kufuga majini, kubaka, kuloga, kubeba irizi. Alitumikia tamaa za namna nyingi. Endelea.
Tukiishi katika uovu na husuda, tukichukia na kuchukiana.
Sawa. Kuuana, kujilipua na kadhalika.
Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu
Wema wake Mwokozi wetu Mungu
na upendo wake kwa wanadamu
na upendo wake huyo Mungu kwa wanadamu ulipofunuliwa, Huyo ndiye Mungu wa kufuatwa akuokoe, Yesu Kristo.
ulipofunuliwa, alituokoa.
Na kwa sababu hiyo tumekuja kuutangazia mji huu kwamba makafiri hawana nusura, hawana nafasi yoyote ya kwenda peponi, wote watakwenda jehanamu ya moto. Ili uepuke.